Kwa habari na matukio, like na kukomenti, usisahau kushare. Pia bonyeza alama ya kikengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Asante.
Mheshimiwa mgeni rasmi, maadhimisho haya yamehudhuriwa na wadau mbalimbali wa haki wakiongozwa na kauli mbiu inayosema umuhimu wa dhana ya haki kwa ustawi wa taifa, nafasi ya mahakama na wadau katika kuboresha mfumo jumuishi wa haki jinai. Kauli mbiu hii inaitanabaisha dhana ya haki kama nyenzo muhimu kwa maendeleo ya taifa letu na ikiweka mkazo zaidi katika umuhimu wa ushirikiano baina ya wadau wa haki jinai katika maboresho ya mfumo wa haki jinai uliopo. Kwanza, kabla ya kuendelea mbele, ni vyema kutambua kuwa umuhimu wa dhana ya haki kwa ustawi wa taifa, nafasi ya mahakama na wadau katika kuboresha mfumo jumuishi wa haki jinai ni takwa la kikatiba, nikirejelea katika Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 na marekebisho yake ya mara kwa mara katika ile ibara ya 13 ibara ndogo ya kwanza inayosema watu wote ni sawa mbele ya sheria na wanayo haki bila ya ubaguzi wowote kulindwa na kupata haki sawa mbele ya sheria. Pia ibara ya 13 ibara ndogo ya 3 inayosema haki za raia, wajibu na maslahi ya kila mtu na jumuiya ya watu yatalindwa na kuamuliwa na mahakama na vyombo vinginevyo vya mamlaka ya nchi vilivyowekwa na sheria au kwa mujibu wa sheria. Tunatambua pia jinsi Tume ya Haki Jinai ilivyo mstari wa mbele kuhakikisha changamoto mbalimbali zinazoukabili mfumo wa haki jinai zinapungua au kuondolewa kabisa. Kama tunavyokumbuka, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan tarehe 31 mwezi wa kwanza mwaka 2023 alizindua tume ya kuangalia jinsi ya kuboresha taasisi za haki jinai nchini hapa, ambapo tume hiyo pamoja na mambo mengine ilipewa jukumu la kutafuta kiini cha changamoto zinazoathiri haki jinai nchini na kutoa mapendekezo yatakayosaidia kuondoa changamoto katika mnyororo mzima wa mfumo wa haki jinai nchini zinazosababisha wananchi kutopata haki zao ipasavyo. Mheshimiwa mgeni rasmi, jitihada na mikakati iliyoanzishwa ambapo mahakama leo inazipatia uzito wa kutosha katika maboresho ya mfumo wa haki jinai nchini ziko katika mwelekeo sahihi, kwani yapo mataifa mengine yamekumbwa na changamoto katika mifumo yake ya haki jinai na kubaini umuhimu wa kushirikisha wadau. Kwa mfano, nchini India mnamo tarehe 29 mwezi Agasti mwaka 2021, jaji mstaafu Ved Prakash Sharma wa Mahakama Kuu ya Delhi nchini India, katika wasilisho lake kwenye semina ya kitaifa ya stadi za uongozi kwa viongozi wakuu wa wilaya na majaji, National Seminar for Principal District and Sessions Judges on Leadership Skills, kuhusu Effective Management of Stakeholders in Justice Delivery System, alisema different mandates but the common goal. The old saying is no man is an island because almost every project involves other people or agents. Justice delivery system being no exception, we should try our best to integrate the efforts and the energies of various stakeholders who have different mandates but the common goal. Dispensation of justice through determination of trust. It is high time to acknowledge this reality and to proceed accordingly. Tafasiri sio rasmi ya nukuu hiyo ni kwamba majukumu tofauti katika lengo moja. Methali ya kale inasema hakuna binadamu anayeweza kuishi kama kisiwa, kwa sababu karibu kila jambo au mradi unahusisha watu au taasisi nyingine. Mfumo wa utoaji haki nao hauko tofauti. Tunapaswa kujitahidi kwa kila hali kuunganisha jitihada na nguvu za wadau mbalimbali wenye dhamana ya kutekeleza majukumu tofauti tofauti ya utoaji haki kwa njia ya ukweli. Ni muda mwafaka sasa kuukubali ukweli huu na kusonga mbele ipasavyo. Kwa mujibu wa ibara ya 107 A kubwa ibara ndogo ya kwanza ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977, mamlaka ya mwisho ya utoaji haki katika Jamhuri ya Muungano yamewekwa chini ya Mahakama ya Tanzania. Hata hivyo, mahakama pekee haiwezi kufanikisha jukumu hilo bila kushirikisha wadau wengine, ikiwemo Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali, Ofisi ya Taifa ya Mashtaka, Ofisi ya Wakili Mkuu wa Serikali, mabaraza yenye dhamana ya kutoa maamuzi, Chama cha Mawakili Tanganyika yani TLS, Jeshi la Polisi, Magereza, TAKUKURU, Taasisi za elimu na Mamlaka ya Mapato Tanzania. Kwa muktadha huo na nukuu yangu niliyoirejelea hapo juu inaaksi maudhui ya kauli mbiu ya mwaka huu, kwani wadau wa haki katika sekta ya umma na sekta binafsi wana nafasi kubwa na muhimu katika kuisaidia mahakama kutekeleza jukumu lake la utoaji haki, ambayo ni nguzo muhimu kwa ustawi wa taifa letu.